Waqad qarrara, na kwa hakika wametoa maamuzi. Qarrara, wameamua au wametoa maamuzi. Majlisu hayati kibari ulama, kikao majlis, kikao hayati kibari ulama, la jopo la maulama wakubwa. Maulama wakubwa wameweka kikao, kikao chao kikaamua maamuzi haya yafuatayo. Mmefahamu hapo? Maulama wakubwa katika mji wa Saudi Arabia pana jopo pale linaitwa Hayatu Kibari Ulama, jopo la maulama wakubwa. Hawa waliweka majlis na desturi yao kuweka vikao kwa ajili ya kujadili mambo makubwa makubwa na kujibu maswali mbalimbali yanayoletwa kwao. Kwa hivyo anasema waqad qarrara majlisu hayati kibari ulamai, na kwa hakika kilitoa maamuzi kikao cha maulama wakubwa, kilitoa maamuzi haya ambayo namba ya kikao hicho au namba ya maamuzi hayo ni 140 na tarehe iliyotoka ni tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 1407 Hijria. Maamuzi yao yalikuwa mayali ni kama hivi ifuatavyo. Sikiza vizuri. Wanasema tunakubaliana, la yajuzu, haifai, isqatul himli, kutoa mimba, fi mukhtalafi marahilihi, katika marahil zake, yani tofauti ya marahil zake. Marahil ni vile vituo ambavyo inapitia ile mimba, bimaana mimba inapitia kwanza kuwa maji ya manii siku 40, sawa hapo? Kisha anabadilika inakuwa pande la damu, kisha anabadilika inakuwa pande la nyama, kisha baada ya hapo pande la nyama linaanza kuvikwa mifupa na kuanza kutengenezwa kiumbe na kutiwa sura, sawa? Kwa hivyo ndo hapa anaposema fi mukhtalafi marahilihi, katika marahil. Marahil ndio hizo vituo hivyo, kutoka hapa maji ya manii kuja hapa. Haifai kutoa mimba hata ikiwa ndo kwanza maji ya manii. Maanake anaweza mtu kugundua mimba wiki ya pili tu. Mwanamume anapomwaga maji ya manii, zikipita wiki mbili tayari mwanamke anaweza akagundua kwamba tayari ni mjamzito. Anaweza kugundua hivyo mimba ikiwa na wiki mbili mbele. Sasa tunaweza kusema hapa ndo kwanza labda maji ya manii, au hapa ndo kwanza imebadilika yale maji yamekuwa damu, au hapa ndo kwanza kimekuwa kipande cha nyama kidogo, au kwa kutofautiana vituo vya ile mimba au stage za ile mimba, fi mukhtalafi marahilihi, katika tofauti ya zile stage zake, haijuzu kuitoa mimba illa limubarririn shar'iyyin, isipokuwa kwa dharura. Mubarrir yani musawir, dharura ya kisheria kubwa mno, daktari amwambie toa mimba hii isipokuwa utadhurika, hapo itajuzu kwa mwanamke kutoa mimba. Illa limubarririn shar'iyyin, isipokuwa kwa dharura itakayojuzisha ya kisheria, basi hapo ataruhusiwa. Wa fi hududin dhayiqatin jiddan, na hilo jambo bwana lipo katika mipaka midogo sana. Hudud ni mipaka, yani mipaka ya mwanamke kuruhusiwa kutoa mimba. Dhayiqatun au dhayiqatin jidda jidda, mipaka hiyo ni dhayiqa, ni midogo sana, yani mpaka ifike ambwe toa mimba, yani huo mwanya ni mdogo sana. Hili ni jambo la kwanza walilokubaliana katika maamuzi yao. Haijuzu kutoa mimba kupitia vituo au steji yoyote ambayo mimba ile itakuwa, isipokuwa kwa dharura ya kisheria na katika mipaka midogo sana. Pili, idha kana alhimlu, pindi itakapokuwa hiyo mimba, fi tauri alawwali, katika mzunguko wa kwanza, yani mzunguko wa kwanza, wa hiya muddatul arba'ina, ni ule muda wa siku 40 za mwanzo, maji ya manii yanaogelea katika hiyo sehemu ya uzazi. Anasema itakapokuwa mimba ipo katika mzunguko wa mwanzo. Mzunguko wa mwanzo ni upi? Zile siku 40 za mwanzo. Wakana, na ikawa, fi isqatihi, katika kule kutoa hiyo mimba, fi hadhihi almudda, katika muda huu, kwamba mwanamke anataka kutoa mimba, lakini ni muda gani? Ni muda huu.
Wa 40 ya mwanzo. Anasema ikiwa kuitoa kwake hiyo mimba khashiyatu almashaqqati, ni kuhofia tu kwamba atakuja kupata mashaka fi tarbiyati alauladi, katika kulea watoto, kwamba da, hapa ndo kwanza nimemzaa mtoto huyu, ndo kwanza hata huyu mtoto mchanga hajafikisha miezi 6, maskini mimba ishaingia. Tumeelewana vizuri eh? Akaona du, nitalealea vipi hapa mtoto atanyonya vipi, itakuwa kuwa vipi? Akaanza kujipigia hesabu. Si kwamba daktari kamthibitishia du, ndo umebeba mimba hapa we, hii mimba tuitoe, we huwezi wewe. Sio kwamba daktari kamwambia hivyo, ni yeye mwenyewe anajipigia hesabu na mumewe, du, tushaumia, ilikuwaje? Si nilikwambia wewe toa nje, toa nje, ukajifanya. Basi ikiwa sababu yenyewe ni khashiyatul mashaqqati, ni kuhofia tabu, fi tarbiyati alauladi, katika kulea watoto, au khaufan, au kwa kuhofia min alajizi, kuja kushindwa, au khaufan, au kuhofia min alajizi, kushindwa, an takalifi maishatihim, kule takalifu. Taklifu manake ni kushughulikia, kulazimikiwa kushughulikia maisha yao wale watoto, wa taalimihim, na kuwasomesha. Bimaana sasa mwingine anaweza kusema kwamba mimi watoto nilionao hawa watano, bajeti yangu mimi yaniruhusu kusomesha hawa hawa. Maskini aliyekupa riziki na kipato cha jeuri ya kusema bajeti yako inaweza kusomesha watano, nani wewe? Si ni Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi leo umeghafilika kwamba yeye ndo anaweza kukuongezea riziki ukaweza bajeti ya watoto 6, 7, 8, 9, 10? Kwani ulikuwa na miadi we ya kupata riziki kama hiyo? Wewe umeikuta tu, lakini anajipangia riziki. Au khaufan min alajizi, au akahofia atakuja kushindwa, an takalifi maishatihim, kutokana na kule kusimamia kwa lazima maisha yao, wa ta'limihim, na kuwasomesha hao watoto, au min ajli mustakbalihim, au kwa ajili ya mustakbali wao. Mimi nitaka niwe na watoto wawili tu, mmoja wa kiume mmoja wa kike, nishawapangia watakuwa hivi watakuwa hivi, kwa ajili ya mustakbal. Anapanga mbele miaka 10 mbele au 20 mbele. Au iktifa, au kutoshelezeka, au iktifaan, au kwa kutoshelezeka, bima lada azaujaini, kwa wale walionao hawa waume wa azaujaini, mke na mume, washatosheka kwa hao walionao, minal auladi, katika watoto. Haya, hapa zimetajwa sababu takriban 4 au 5. Sababu ya kwanza ya mwanamke kutoa mimba ni nini? Khashyatul mashaqqa, anahofia tabu, fi tarbiyati alauladi, katika kulea watoto. Hawezi kulea watoto wengi, anaogopa sijui itakuwa hivi, mashaka hapa. Ya kwanza hiyo. Pili, anahofia kushindwa kuja kusimamia majukumu ya kuwalisha na kuwavisha na kuwasomesha. Tatu, kwa ajili ya mustakbali wao, ikiwa hawa watoto watakuwa wengi hivi itakuwaje baadaye, ndo anafikiria hivyo. Nne, iktifaan bima lada zaujaini, kule kutoshelezeka kwa wale walionao, lada wale walionao hawa azaujaini, mume na mke, walionao minal auladi, katika watoto, kwamba tushatosheka sisi, mmoja wa kike mmoja wa kiume, alhamdulillah, imetosha hapa, wawili, watatu, wanne. Sasa huyu aloingia huyu kaingia katika kashatupangulia idadi huyu, sisi shapata watoto watano wanatutosha, kaja kaongezeka huyu, huyu anataka kutupangulia idadi, nenda kamtoe. Naam, inasihi wala haina tatizo. Naam. Na hadithi zipo, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya hivyo, na hii ndio taratibu nzuri zaidi, lakini ni hatari. Ni taratibu ya usalama, haina madhara kwa mke wala mume, tofauti na hizo nyingine za sijui kupachika vijiti, sijui kutia kitu gani. Hizo zote hizo ni njia za madhara, au mtu kuvaa mapira yale mahitaji hayo hayo, mtu akavaa mapira hujui yametengenezwa vipi, yana nini, ukavaa ukaanza kujidhuru. Almuhimu, njia salama zaidi ni kuchomoa fuse, umeme ukazima nje, basi kesi imekwisha. Lakini ni hatari. Nasema ni hatari kwa sababu wenye wake wanajua kwamba ni hatari. Mpaka kufika kuchomoa lazima uwe mwanamume kweli kweli. Tayib, kwa hivyo ikiwa sababu ni zote hizo, fa ghairu jaiz, hapo haijuzu kutoa mimba kwa sababu hizo.
Kwa sababu sijui naogopa kuzaa, watoto watakuwa wengi, nitawasomesha vipi, itakuwa vipi, nitawalisha vipi, kipato changu ni shilingi 50,000 tu. Aliyekupa 50,000 leo ana uwezo wa kukupa milioni 2 kesho. Tumefahamiana vizuri? Naam, usimpimie kabisa. Jambo la tatu, la yajuzu, haifai isqatul himli, kutoa ujauzito, idha kana alaqatan, itakapokuwa tayari lishakuwa ni pande la damu, yani 40 ya pili. Tumeelewana vizuri? 40 ya pili. Au mudghatan, au ishakuwa ni kipande cha nyama kwenye 40 ya tatu. Haifai kutoa mimba katika vipindi hivyo, hatta tuqarrira lajnatun tibbiyatun, mpaka iamue lajnatun tibbiya, ile kabineti ya madaktari. Wakae madaktari sasa waangalie afya ya mzazi huyu. Kwa hapa sasa huyu mwanamama tuitoe. Huwezi, utakuja kudhurika wewe. Wewe uzazi wako una tabu, una hivi, unajifungua. Umeona mtoto wa kwanza alivyojifungua, umeona mtoto wa pili alivyojifungua. Sasa hivi hapa angalau pitisha miaka 4 5 ndo baadaye uje ubebe mimba. Kwa ukizaa hapa sasa hivi unahatarisha maisha. Lajnatun tibbiya, lajna manake ni ile cabinet ya watu, ya lajna au kamati, Kiswahili unaweza kusema hivyo vile vile. Hatta tuqarrira lajnatun tibbiya, mpaka ithibitishe, iamue kamati ya madaktari mauthuqatun, yenye kuaminiwa, si madaktari wa vichochoroni. Maana madaktari wa vichochoroni wanaweza kusema pana hatari, pana hatari, kumbe wale hamna hatari yote. Anasema kabineti ya madaktari wenye kuaminiwa watoe maamuzi, anna istimrarahu, ya kwamba kuendelea kwa ujauzito huu akiendelea nao, khatarun ala salamati ummihi, itakuwa ni hatari kwa usalama wa mama mtu, ni hatari kwa usalama wa mama. Bi an yukhsha alaiha, kwa mfano itakapohofiwa juu yake mwanamke, bi an yukhsha alaiha, itakapohofiwa juu yake alhalaku, kufa. Madaktari wakahofia kwamba huyu akiendelea na ujauzito, yukhsha alaiha alhalaku, inahofiwa ataangamia huyu, atakufa. Min istimrarihi, kwa kule kuendelea ujauzito huu kuwepo. Basi anasema hapo sasa, jaza isqatuhu, itajuzu kutoa mimba baada intifadi kafatil wasail, baada ya kumalizika njia zote, litalafi tilka al-akhtari, kwa ajili ya kuzidiriki na kuzipatiliza hizo hatari ambazo zimedhaniwa au zimehakikiwa zinaweza kutokea. Hapa tuna hatari ambayo madaktari wameigundua, inaweza ikawa hivi akafa. Sasa hizi hatari hizi, kwanza madaktari watuambie, hakuna njia za kuweza kuidiriki, za kuweza kuipatiliza, kuzuia hatari hii isitokee na mimba ikaendelea kuwepo? Tunaweza kufanya, labda tutumie njia fulani au tutumie njia fulani. Wakisema madaktari zipo zinawezekana, basi wanasema wanavyoni kwanza zitumike njia hizo, kwa sababu mwanya wa kutoa mimba ni mdogo sana katika sheria. Njia ndio maana anasema itajuzu kwake kutoa ujauzito baada istinfadi, baada ya kumalizika kabisa kabisa, kafatil wasail, njia zote, kafa yani jamia, kafatil wasail, njia zote za kufanyeje, litalafi tilka al-akhtari, kwa ajili ya kudiriki na kusolvu hizo hatari ambazo zimeonekana zinaweza kutokezea. Jambo la nne ambalo litakuwa ni la mwisho walilokubaliana hawa, baada at-tawri thalith, baada ya mzunguko wa tatu au stage ya tatu, wa baada ikmali arba'ati ashhurin, na baada ya kutimia miezi minne. Stage ya tatu ni hiyo stage ya pande la nyama hilo. Stage ya kwanza ni maji ya manii siku 40, stage ya pili kubadilika kuwa pande la damu, stage ya tatu kubadilika kuwa pande la nyama. Kisha hapo ndo baadaye huja kuvikwa mifupa na kuanza kutengenezwa kiumbe. Sasa anasema baada ya stage hiyo ya tatu, baada tauri thalith, baada ya stage ya tatu, wa baada ikmali arba'ati ashhurin, na baada ya kukamilika miezi minne, alhimlu la yahillu isqatuhu, Mimba haijuzu kuitoa hatta yuqarrira jam'un min al-atibba, mpaka waamue jopo la madaktari, wala sio mmoja tu aseme ni jopo la madaktari. Hapa tuna kiumbe kizima kashatiwa roho mtu. Hatta yuqarrira jam'un min al-atibba, mpaka waamue kundi la madaktari almukhtasisina, wale waliohusika, yani kwa lugha ya kitaalamu tunaita maspecialisti wa jambo lile, walio specialize katika lile jambo, kwamba wao hasa ndo fani yao hiyo. Almutakhassisina, wenye kuhusika, wenye kubobea katika hilo jambo. Almawthuqina, wenye kuaminiwa, waamue anna baqaa aljanini, ya kwamba kubakia huyu janin. Janin ndo kile kitoto cha kilichomo katika mimba kile kinaitwa aljanin, kwamba kubakia huyu mtoto fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, yusabibu mautaha, hilo jambo litasababisha kifo cha mama yake. Wakisha kuthibitisha madaktari ambao ni walio specialize katika hilo jambo na wenye kuaminika kabisa, hawana maskhara katika hizi kazi, wakitoa maamuzi ya kwamba kubakia kwa mimba hii, huyu mtoto akibakia humu ni kusababisha kifo cha mama yake, basi anasema hapo kuna mwanya wa kutoa mimba. Wadhalika, lakini na hilo nalo litafanyika baada istinfadi, baada ya kumalizika, baada ya kusha kabisa, kafatil wasail, njia zote, liinqadhi hayatihi, za kuokoa uhai wake. Sawa, eh? Zipite kwanza njia za kuokoa huo uhai wa huyo, lakini zikisha kumalizika kwamba no way, hakuna hivi wala vile, hakuna uwezo wa kusolve maisha hapa isipokuwa ni kumtoa huyu mtoto. Wa innama rukhisa fil iqdami ala isqatihi bihadhihi shurut, wanasema na kwa hakika imeruhusiwa kutangulia au kusogea. Al-iqdam ni kusogea au kuelekea. Imeruhusiwa kuelekea ala isqatihi, kuelekea kwenye kitendo cha kutoa mimba, imeruhusiwa kuelekea huko bihadhihi shuruti, kwa masharti haya. Lazima iwe kuna madaktari wamekwisha kupita pale, wamekwisha kutoa maamuzi ya kwamba hapa lazima mimba itoke, na zishapita njia zote zishamalizika za kuweza kusolve uhai wa mtu, basi hapo sasa no way, inabidi mimba itoke kwa ajili ya kumhifadhi huyu aliyopo hai, mtu mzima ambaye tushamzoea miaka nenda miaka rudi. Hichi kitoto hichi hakijaja duniani, hatukijui, hatujaona raha zake wala nini. Kwa hivyo kukiua hichi, kukitoa hichi, machungu yake ni madogo sana. Machungu yake ni madogo sana kuliko kumuondosha huyu mwanamama ambaye tushamzoea katika maisha miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo anasema baada ya kutimia masharti haya, daf'an li'a'dhami dhararaini, kwa ajili ya kulinda na kuzuia li'a'dhami dhararaini, lile lililokuwa kubwa zaidi katika madhara mawili. Maana hapa tuna madhara mawili, imma ni kuua mtoto au kuua kumkosa mama. Sasa lipi kubwa katika haya mawili? Kukikosa kitoto ambacho hakijawahi hata kuja duniani na mimba yenyewe haijawa mpaka mwisho, sasa ni pengine miezi minne kimepuliziwa mimba ndo kwanza, kumkosa mtoto huyu au kumkosa mke au kumkosa ndugu, dada, wenye dada yao, wenye mama yao, lipi kubwa zaidi? Bila shaka tutasema kukosa mtoto ndiyo dogo zaidi, kumkosa huyu mtu mzima ndiyo kubwa zaidi, hiyo bila shaka. Kwa hivyo anasema daf'an, kwa ajili ya kulinda na kuzuia, li'a'dhami dhararaini, lile lilokuwa kubwa zaidi katika haya madhara mawili, ili tulilinde hilo, tunaambiwa bora tutoe mimba. Wajalban li'adhma almaslahataini, na kwa ajili ya kuleta, kwa ajili ya kupata adhma almaslahataini, lile lilokuwa kubwa zaidi katika maslahi mawili. Pia tuna maslahi mawili. Maslahi ya kwanza ni kupata mtoto, tunahitaji, nayo ni maslahi kwa wanandoa. Na maslahi ya pili ni kubakia na huyu mama. Twamtaka mtoto, twamtaka mama. Haya, wewe mume ndo waulizwa hivyo bana, we hali tunayoiona hapa sisi, mama anaweza kwenda kupoteza maisha ikiendelea hii mimba kuwepo. Ehe, Sasa twataka moja katika mawili, tuendelee kuiacha lakini inaweza kupoteza uhai wa mama, au tutoe mtoto kwa ajili ya kumnusuru mama. Aha. Mume gani atakayesema acheni hivyo hivyo mtoto aje? Nani anyoshe mkono? Atakayesema mtoto aje nani huyo? Hapana. Kila mmoja atasemaje? Toa mimba, natia saini, toa. Lakini mke afanyaje? Abakie. Naam. Kwa hivyo hili inaitwa ni kubwa zaidi katika haya maslahi mawili. Kupata mtoto ni maslahi na mke kubakia ni maslahi, lakini maslahi makubwa ni kubakia huyu mtu mzima ambaye waweza kupanga naye maisha mkaendeleza mambo mbele. Kwa sema hivyo ndio maamuzi manne ambayo wameyatoa hawa. Anasema walmajlisu idh yuqarriru ma sabaqa yusi bitaqwallah. Na hiyo majlis, yani hicho kikao cha maulama hao waliokaa wakatoa maamuzi haya manne. Walmajlisu, na hicho kikao, idh yuqarriru ma sabaqa, pale walipoyaamua hayo yaliyotangulia. Idh, pale ambapo, yuqarriru, walipoamua, ma sabaqa, hayo yote yaliyotangulia. Mpaka umeona wameamua hayo, lakini wanasema yusi bitaqwallahi, kwanza wanatoa usia wenye kushughulika na hili jambo, ima anayetaka kutoa mimba au madaktari wanahusiwa kumcha Mungu. Madaktari wasije wakatoa maneno ambayo si sawa. Mwanamke alikuwa anaweza kwenda na mimba yake akajifungua, wakamwambia toa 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 toa, wamche Mungu. Lakini pia vile vile na hawa nao ambao ndo mke na mume, mimba inataka kutolewa, yani pande zote mbili watu wanatakiwa kuyapeleka mambo haya kiucha Mungu kabisa. Watathabuti fi hadha al-amr, na pia vile vile wanahusia kupata tathabut, yani kuhakikisha mambo kiuhakika, si kubahatisha bahatisha. Atathabuti fi hadha al-amr, kuthibitisha kiuhakika katika hili jambo. Wallahu almuwaffiqu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuwawafikisha watu katika khairi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Yani hapa ndio yanamalizia yale maamuzi ya hicho kikao ambacho kimekaliwa na wanawavyuoni hao.